Eh bwana, imekuwa poa sana kama unavyoona, nimeshatua kwenye uwanja wa machinjio. Mimi huu naita uwanja wa machinjio, KMC Complex. Wewe ukija njoo huo umeshajipanga kabisa kwamba unakuja kupokea kichapo cha maana.
Sana kuhusiana na mechi ya leo. Mnakwenda kukutana na Singida Black Stars hawa chui weusi. Pengine labda itakuwa ni mechi ya mchekea mwembe uani kama jinsi ambavyo wengi wanasema, mechi ya kiini macho.
Ukisema mechi ya kinimacho au mechi chekea unakuwa ujawa kwenye mpira. Mimi nasema ni mtu wa mpira, sisi wana Yanga tunajua mpira. Tumekuja hapa. Nataka niwaulize swali moja jepesi. Waandishi, mtuambie mechi gani au timu gani ilishaikuja KMC Complex hapa ikatoka salama, hata kama iliambulia sare? Mnitajie hapa, mimi niwape milioni kwanza.
Hamna.
Mniambie kama kuna timu ambayo iliwahi ambulia hata sare na Yanga hapa KMC Complex, nitoe milioni hapa.
Sawa sawa.
Mmeipata?
Hamna.
Mnaiona?
Hapana.
Tunawapa wakagugo. Sasa hapa hakuna chekea chekea, na sisi mipango yetu ni kuhakikisha tunatetea ubingwa.
Sawa sawa.
Kwa hatuna undugu. Sisi tunaongea na pichi. Pichi wacha ifanyaje? Izungumze. Sisi tumewasajili wachezaji wanaojua kuzungumza na miguu, sio kuzungumza kwa mdomo.
Ndio.
Kwa siku ya leo mtegemee burudani safi yani soka ambalo kila mtu akitoka hana sababu ya kusema refari alifanya makosa 1 2 3. Anaenda kuzungumza kiwango bora cha Yanga, kiwango bora cha Singida Black Stars. Lakini hakuna mtu atakayezungumza eti wale ni ndugu. Ukisema wale ni ndugu, kati ya mtu aliyeanza 35 na 36, umenielewa? Na huyu hapa amekuja mwaka gani? Mwaka 2010 na ngapi? 12 eh? 12. Sasa ni yupi ndugu? Ni yupi ndugu?
Tunataka kujua kutoka kwako.
35 na aliye, sisi tumetoka 35. Kuna mwingine amezaliwa 36. Huyu hapa 2012. Yupi ndugu hapa?
Wote ndugu.
Yupi ndugu wa karibu?
Singida.
Mnakuwa mnatukosea. 1935 mpaka 2012 huko. Mr. Ali nimeshaacha wajukuu. Huyo ni mjukuu wa kuzungumza naye.
Sawa.
Mimi nazungumza naye huyo 36. Ndio anayepepeta mdomo anazalisha maneno ambayo hayana msingi. Na nadhani hata hiyo moja ya hoja kwamba tumepata timu mchekea ndio huyo wa 36. Sasa muulize kwenye ligi kuu Yanga imempiga mara ngapi? Ndio mtu aliyepigwa mara nyingi kuliko timu yoyote barani Afrika. Sasa leo anaanza kusema amepata timu mchekea. Aache kudili na mambo yetu, adili na timu, na mechi zake. Hapa yeye alishakuja. Umenielewa? Aliambulia sare, mnakumbuka?
Nakumbuka.
Au mmesahau?
Tunakumbuka.
Au mmesahau niwakumbushe?
Tunakumbuka.
Mnakumbuka?
Tunakumbuka hiyo.
Sasa Yanga ameshatoa sare hapa. Haipo hiyo historia.
Hapana.
Sasa huu uwanja ni wa machinjio na kila mtu atachinjwa kwa kiwango chake. Aache kudili na mechi zetu.
Wanasema mlikuwa mmeisahau hii mechi, mlikuwa busy tu na harusi weekend nzima, ndio maana wanasema mechi ya leo huenda likatokea kama ilivyokuwa kwa Tabora, ilivyokuwa kwa Azam FC pale Azam Complex.
Nataka niwaambie jambo moja. Wakati Stephane Aziz Ki ametoka Dubai akakosa penalty, wachambuzi na waandishi wengi simliripoti kwamba atoka Dubai akosa penalty, sio? Wakati amepiga hat-trick mmeichambua?
Ndio.
Wamechambua?
Wameichambua? Nani? Niambie mchambuzi gani? Nitoe 200,000 hapo. Mchambuzi gani amechambua hiyo mechi? Hiyo habari ya kufunga hat-trick Aziz Ki.
Kwa hiyo wameipotezea.
Scope TZ, Scope TZ.
Umenielewa? Nataka niwaambie ukweli na uhakika. Jambo la Yanga linapohitaji jambo lolote lile, hakuna mtu wa kutuzuia. Ukiona tumeamua kutoa jambo lolote, aidha sare, tumefanya maamuzi wenyewe kwamba wacha tufanye nini? Tutoe sare.
Kwa hiyo hata sare na JKT mliamua.
Ile ni maamuzi. JKT ni jeshi la kujenga taifa.
Ah, Uchebe.
Kwa nini tuanze kugombana naye?
Ah bwana.
Kwa nini tuanze kugombana naye? Mlisikia Yanga tumesimama tukilalamikia?
Ah.
Hatukulalamika. Tulikuwa tunajua nafasi yetu bado iko pale pale.
Kwa hiyo nyinyi nafasi yenu iko wapi?
Iko pale pale namba 1.
Namba 1 yuko Simba sasa.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sisi tunatoa sare na JKT. Ilikuwa ni mipango ya kumrudisha mtu aliyechafua nyumba arudi afanye usafi, ili mimi baba mwenye nyumba nirejee kileleni nikikuta nyumba ikiwa safi.
Nani amechafua nyumba amemrudisha?
Wewe aliyekaa kutoka mwaka jana ni nani? Na alikuwa anatematema mate pale, utafikiri mama mjamzito.
Simba.
Ni nani? Ni nani? Muda wote oh, kujuu baridi, sijazoea. Hajazoea ni sahihi. Misimu mitatu nani amekuwa bingwa?
Misimu mitatu nani amekuwa bingwa?
Nyinyi mmekuwa mabingwa.
Yanga. Sema unamunya maneno ya nini?
Sawa.
Unaogopa?
Nyinyi Yanga.
Hata kupiga.
Eh?
Mimi nipo, nani akupige?
Sawa, kwa hiyo mnasema msimu huu bado mnautaka ubingwa wakati wao wamekaa kileleni kuanzia msimu uliokwisha mpaka sasa, na rekodi zinaonyesha kwamba huwa ambaye anamaliza mwaka kwa kukaa namba moja mara zote huwa anachukua ubingwa.
Ngoja nikwambie, ndio maana nimekwambia jambo moja. Umenielewa? Hii ni 2025, 25 tofauti na 2024. 2024 tumemwachia ndugu yetu Tamba, uwe na kitu cha kuzungumza, hata jamaa zako waweze kukusikia, waweze kuelewa. Umenielewa? Ilikuwa inapoteana, ilikuwa inapoteza mashabiki wake.
Eh?
Na tena nikukumbusha kitu kimoja, ndio klabu pekee inajiita kongwe, haina wanachama, ina mashabiki kama timu ya taifa.
Eh. Eh.
Unajua timu ya taifa mashabiki watoi maoni?
Ah.
Au unajua hilo?
Nafahamu.
Timu ya taifa mashabiki watoi maoni, timu ya taifa tu.
Kwa hiyo Simba ni kama
Umenielewa?
eh.
Ukitoka huku ukiona una kazi ya kufanya, unaenda kushangilia. Umenielewa? Sisi tuna wanachama. Mimi hapa unavyoniona ni mwanachama. Ukitaka hata kadi yangu nakupa. Umenielewa? Ndio tofauti utakaouona kati yetu na wenzetu. Ndio maana wao wakikaa kileleni hawawezi kuhimili, ila sisi tukikaa kileleni tuna uwezo kuhakikisha kwamba tunaleta kikombe.
Mwaka huu mmeshindwa kuhimili, mmekaa kama status ya WhatsApp masaa 12 mkapotea baada ya sare tu ya JKT, na wao wanasema kwamba ni swala la muda kurejea kileleni kwa sababu wana kiporo mkononi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, usipoteze muda mwingi sana. Nani yupo kileleni sasa hivi?
Yanga.
Nani yupo kileleni?
Yanga.
Yanga. Lini yeye atarejea kileleni? Nataka nikwambie hapa, Simba ukimkuta yupo kileleni, mimi waandishi nitatoa hela, nitawapeni hela milioni milioni.
Eh? Ah, eh?
Mimi nawaambieni, ngoja nikwambie kitu kimoja, nataka nikupe hesabu
Anza 10,000 10,000.
Eh.
ili na hata mashabiki wao waweze kulielewa hili. Umenielewa? Leo sisi tunacheza, tunakuwa na alama ngapi?
Unaongeza moja tu 48, mkiongeza 49, mkiongeza 52,
Eh? Tuna 49. Tukiongeza 3 52.
51.
51, 52.
Umenielewa?
52.
Haya, ngoja. Tuna sare na nani? Tuna sare na nani? Tuna sare na nani? Sare tuliyokuwa tunaitafuta ndio ile tumeenda nayo kwa Hamisa Mobetto jana. Ndio maana niliwaambia tunapohitaji jambo lolote kutoka Simba tunaenda kama pale ni maskani kwetu.
Eh?
Tukitaka mke tutachukua, umenielewa? Tukitaka mchezaji tutachukua, tukitaka alama tatu tutachukua, tukitaka kuwafunga hata goli 10 tutachukua, tutafanya tu. Sasa nirudi kwenye point ya moja kwamba leo tunampiga Singida Black Stars, tunakuwa na alama 52, umenielewa? Tukishafikisha alama 52, wao wanacheza tarehe 19. Umenielewa? Wanaenda kucheza na nani? Na mdogo wao yule pale yuko ba mdogo si ba mkubwa, ambapo wakiwa na shida wanamwambia njoo nyumbani tusaidie. Ila wakati wala Mgunda hamkumbuki. Mnalijua hilo? Wakiwa na shida Mgunda njoo nyumbani tusaidie. Ila wakiwa wakati wala hamkumbuki. Ndio maana kwamba wameenda kukutana naye kule. Sawa? Sasa yule ana maamuzi kutengeneza CV kwamba kulinda klabu yake ili asishuke daraja, au kumfanyaje, kumbeba ndugu yake ili aweze kuendelea kushindana na sisi. Sasa wakati huo anasubiri Kipolo na Dodoma, mimi nakuwa nimeshakutana naye tarehe 8. Si umenielewa? Tunakuwa nimekutana naye tarehe 8 na nimeshampasua.
Umeshamaliza mechi nje ya uwanja?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Waandishi, naomba mnielewe. Mimi ni mtu wa mpira.
Ehe. Mwambie Uchebe.
Ninajua hivi, nitajie safu nzima ya wachezaji wa Simba, nitajie safu nzima ya wachezaji wa Yanga, uone kwamba uwiano mzani unaelemea wapi.
Kwenu timu yenu bovu.
Umenielewa? Hivi ni nani anaweza kumzuia Pacome Zouzoua?
Yuko wapi?
Nani akitaka Pacome nani MVP msimu uliopita Aziz Ki mwaji. Leo sasa ameenda kuchukua jiko pale pale. Umenielewa? Stephane Aziz Ki akihitaji kumfunga nani anaweza kumzuia?
Shema Mfondo.
Mobeto.
Hebu nikwambie, msimu uliopita alikuwepo hakuwepo? Shamalani Fondo alikuwepo hakuwepo? Msimu huu alikuwepo hakuwepo? Amechangia pointi ngapi?
Watu wako
Amechangia pointi ngapi?
3.
Ndio muone sasa kwamba tunaposema vitu kwamba tunazungumza kwa uhalisia, tunazungumza kwa namba, wala hawezi kutuzuia sisi. Tukihitaji jambo letu lolote kwa muda wowote tunafanya pale Simba, pale ni maskani kwetu.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana Uchebe.
Hey, yes.